Mzima nafanya maombi, naona tu usingizi ghafla mzito umenishika, yaani ninavyotaka niombe mdomo unakuwa mzito, lakini kile kinachoendelea kwenye redio maombi mimi nasikia, ila kutamka siwezi.
Ndiyo.
Nimekaa hivi mtume, naona eti paka anatoka kwenye mwili wangu, nikashtuka, paka anatoka kwenye mwili wangu mtume, nikashtuka nikapiga makelele, na wakati huo nilikuwa na vimba, tumbo lilikuwa kubwa kama na mimba miezi 9 mtume, lakini mimi sina ujauzito.
Paka ukasikia kama paka anatoka,
Paka kabisa namuona live hivi huku nimelala, usingizi mzito umenijia.
lakini unamuona.
Yaani namuona mtume, ndo napiga makelele, jamani paka! Majirani wote wamejaa mle ndani, we malaiti kuna nini? Naambia mimi naona paka ametoka kabisa kwenye mwili wangu, anatembea kwenye miguu, paka ana rangi ya papo mtume.
Ndiyo.
Na wakati huo sasa nilikuwa nimevimba, yani mashavu nilikuwa nimejaa mtume, usoni tumbo kubwa. Mimi ni mtu wa kuota kula, sijawahi kuota ndoto nzuri zaidi ya kula kuingiliwa kimwili. Na sio ndoto naota peke yangu, wote kwenye familia mtume.
Kwenye familia.
Familia wote tunaota hivyo kitu kimoja.
Baada ya huyo paka kutoka,
Baada huyo paka kutoka, nilikuwa siuzi pale dukani mtume, mimi nakaa tu nikiuza sana shilingi 5,000. Mimi 5,000 mtume, lakini kwa mara ya kwanza jana nimeuza 100,000 mtume.
ukiuza ni 5,000. Pigia Yesu makofi mazuri. Chochote kibaya kinatoka kwenye mwili wako, kinatoka kwenye nyumba yako, kwa jina.
Any evil thing is coming out of your body. It's coming out of your house. In the name of Jesus.
Unayo furaha?
Ninayo furaha mtume, na nimefika na mume wangu, na yeye changamoto zangu zote anazijua.
Yuko hapo?
Yuko pale amekaa.
Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Yuko mbali eh? Nani mtenda miujiza? Wakati namaliza na huyo anakuja, kuna mtu mmoja tulimwacha hapa, Godfrey Lojara Mwakalilembo, aje mbele pia. Mume wako yuko wapi? Anakuja?
Yule pale.
Ah, ndio huyo. Pigieni Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Leo siku yako inakombolewa. Haya, karibu hapo. Wewe ndio mume wake.
Ndiyo, ndio mimi hapa mume wake.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Mkeo ameshuhudia yote hayo. Nani amemtendea?
Yesu amemtendea. Ni kwa kweli alivyoongea ni sahihi. Amehangaika sana mpaka muda mwingine alikuwa anaenda mpaka waganga kienyeji.
Aha. Alikuwa anaenda mpaka waganga.
Mimi nikawa nakataa kitendo kile. Yaani saa nyingine naweza nikaacha hela nakuta hamna, namuuliza yuko wapi, anadanganya kumbe kapeleka kwa mganga.
Kumbe ampeleka kwa mganga.
Ndiyo mtume.
Lakini sasa hivi tumbo lake lilikuwa limejaa.
Sasa hivi amefunguka. Ilikuwa limejaa ila sasa hivi hamna.
Hamna tena.
Hamna. Ila na dada yake mmoja ni ana shida hiyo hiyo, yeye kaolewa Itali.
Hiyo hivyo hivyo. Yuko Italy.
Hata mara mwisho alikuja mimi nikamwambia nenda kwa Mwamposa. Akanambia ni ngumu sana mimi kuonana naye.
Ni ngumu kuonana.
Kuonana na wewe. Akaenda kwa mganga Kigamboni. Akaniambia shemeji, nimeenda kwa mganga
Akaona kwa mganga ni rahisi kumuona kuliko kuniona mimi.
kuliko wewe. Akatoa milioni 5 kwa mganga.
Kwa mganga. Mnasikia hiyo? Aha.
Singida.
Ndio.
Mtume, mimi madhabahu hii nimeijua toka mwaka 2023.
Madhabahu hii.
Madhabahu hii ulipokuja Dodoma, nilisikia unakuja Dodoma, nikaja Dodoma.
Ndio.
Baada ya kuona watu kwenye TV, mimi waga najiungamanisha na mke wangu nyumbani.
Ndio.
Baada ya kuona watu wanafanyikiwa.
Nini kimetokea kwako?
Mtume, mimi nilikuwa na changamoto, nilikuwa nafanya biashara haziendi. Mimi ni mkulima, nilikuwa nalima mashamba yangu, nina eka 12.
Mashamba yako eka 12.
Eka 12 nilikuwa nalima.
Ulikuwa unalima. Aha.
Mtume, nilikuwa napata gunia 60, 50, mwisho 70 kwenye eka 12 hizo.
Kwenye eka 12. Aha.
Mtume, nilivyokuja Dodoma nikachukua maji na mafuta na udongo, nikaenda kuchanganya kwenye mbegu na kwenye na shamba langu, mashamba yangu yote.
Ndio. Aha.
Mtume, mwaka huo nilivuna gunia 350.
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi. Hizo junia zako.
Za kwangu hiyo ni mkiwa ni
Aya, ya, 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 ya.
Yes.
Nani mtenda miujiza?
Amen.
Aha.
Mtume, nilipouza hizo gunia nilinunua gari 2 aina ya ice na zinafanya biashara.
Zinafanya biashara.
Ndio.
Sikilizeni nyinyi watu.
Listen, you people.
Umelima kwa miaka mingapi unapata junia 50 60?
Zilikuwa napata 50, 60 zikizidi 70 kwenye eka 12.
Kwa miaka mingapi? Miaka 12. Maana yake maisha yake alikuwa anaishi maisha yasiyo yake.
He was living the life which is not his.
Watu wanakula mgongoni mwake.
People are eating behind his back.
Miaka 10 na ngapi?
How many years?
Tuchukue tu miaka 12, angekuwa anapata tu junia hizo, ananunua ice mbili. Angekuwa na ice ngapi? Eh? Ngapi? Kila mwaka ice mbili. Miaka 20 na ngapi? Miaka mingapi? 12. Ni ice ngapi? Huyu ni maskini, ni tajiri? Ndio maana nawaambia watu wengi ni matajiri ila wanafanywa maskini.
I tell you, many people are rich, but they are made.
50, 60 zikizidi 70 mtumishi.
Ndio 70, ndio unashangilia.
Ndio nashangilia hizo.
Umepata. Kumbe kuna watu wanakucheka wasema hujapata, tumechukua.
Nimepata.
Sasa baada ya ukombozi wa ardhi, shamba lile lile, heka zile zile, mbegu zile zile, junia ngapi?
Ndio. Ndio. Hizo hizo. Gunia 350. Hiyo ni
Ukitoa 50 zinabaki ngapi? Maana yake alikuwa anachukuliwa zaidi ya junia 300.
Hizo ilikuwa ni mwaka 2023.
Na 23.
2024 nilikuja hapa Kawe.
Ndio.
Nikachukua tena 12 hizo.
Heka 12 hizo hizo.
Nilipata gunia mtumishi kwenye gunia hizo. Nilinunua mashine za kusaga za umeme mbili.
Mbili.
Alafu na nikaweka mashine ndio hiyo hapo.
Hiyo mashine yako ziko mbili hizo.
Hiyo ya kwangu hiyo.
Aha.
Tulipiga na picha na mama, ila naona umezitoa tu. Hiyo hapo ingine.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio ya pili.
Ya pili.
Ingine ya tatu ni ya mafuta ya alizeti.
Ya kukamua.
Ya kukamua alizeti. Kingine mtume, nikajenga nyumba.
Na nyumba.
Na nyumba nimejenga.
Ah.
Huyo hapo ni mke wangu yupo.
Huyo nani? Mke wako?
Mke wangu tunaye, niko naye hapa.
Yuko wapi?
Yuko hapa.
Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Yes.
Mkono wa Bwana wetu ni wa
Ni wa ajabu.
Mkono wa Mungu wetu ni wa Mkono wa Baba ni wa Baraka za Mungu wetu ni za Baraka za Yesu wetu ni za Zaweza kwenda
Ni wa ajabu. Ni wa ajabu. Ni za ajabu. Ni za ajabu. Mbele, zaweza kwenda nyuma, kwenda juu, zaweza kwenda chini.
zaweza kila upande,
Upande, upande wa mataifa yote.
Kila upande,
Upande, upande wa mataifa yote. Ai.
Ana mashine ngapi saizi? Tatu. Kwa na nyumba ngapi saizi? 12 za alizeti tu. Huyu ni maskini, ni tajiri? Ngapi?
Viwanja viwili.
Viwili.
Ndio.
Mmenunua kwa miaka yote hiyo mlikuwa
Nimenunua. Hapa tunayo viwanja Singida viwili.
Vingine ameacha kushuhudia baba. Singida mmenunua viwanja vingapi?
Viwanja viwili.
Viwili.
Ndio.
Mmenunua kwa miaka yote hiyo mlikuwa hamwezi kujenga,
Nimenunua.
Tulikuwa hatuwezi mtume kwa sababu tulikuwa hatuwezi.
kununua gari, Lakini mnalima.
Tunalima. Nilikuwa naomba, unajua mtume, kuna watu wanakuja kuambiwa wewe sijui ni Freemasons, wengine wanaogopa, lakini mimi mtume nilivyojaribu, Yaani nimefanyikiwa mno, nimepiga double double.
Ulivyojaribu?
Kuna vitu vingine wala sijavisema.
Pigia Yesu makofi. Nani amewatendea?
Yesu. Ushuhuda mwingine mtume, mkesha wa tarehe 13 mwezi wa 12.
Ndio.
Tulikuwa uwanjani, sijui ilikuwa ni huku hivi. Hake hapa Tulikuja na
Pale uwanjani.